Simba waliweza kuripotiwa tarehe 21 mwezi wa 7 2023 kijiji cha Kigombe wilaya ya Wanging'ombe, na baada ya hapo jeshi la uhifadhi kupitia taasisi ya TAWA ya Tanzania Wildlife Management Authority tuliweza kuunda kikosi cha askari wa hifadhi ambacho kilianza msako wa simba hao, na kazi hiyo pia tulifanya kwa kushirikiana karibu na kamati za usalama za wilaya ikiwepo wilaya ya Wanging'ombe, lakini pia viongozi wa vijiji au mitaa ambako simba hao walipita, kwa sababu toka wameripotiwa wamepita wilaya tatu ikiwepo wilaya ya Wanging'ombe, vijiji visivyopungua 6, alafu wilaya ya Njombe na sasa kwenda kudhibitiwa wilaya ya Mufindi mkoa wa Iringa. Jitihada mbalimbali zilikuwa zinafanyika, ikiwepo kuongeza vikosi vya askari wa hifadhi. Pia tuliongeza nguvu kutoka askari kutoka hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia mtaalamu wa wanyamapori na anakuwa na zile sindano za usingizi, naye tulimuongeza kutoka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini pia tuliongeza wataalamu wale wa wafuatiliaji wa nyayo za simba, tunaita trackers, na wao tuliwaongeza ili kuhakikisha tuna simba hawa. Lakini pia tulikuwa tunajitahidi kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na hawa simba kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo elimu kwa hususani kwa wafugaji. Toka simba wameripotiwa walikuwa wanaathiri zaidi wafugaji. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa elimu vijijini hususani kwa wafugaji kwamba kwenye mazingira ya mifugo yale, ikifika tu usiku jioni ile wawashe taa au moto. Kwa yule mwenye sola anaweza akaweka sola kuzunguka zizi la mifugo yake ambayo hana kwenye maboma yao, ambayo kwa kweli asilimia kubwa tunaona ni kitu ambacho kwa wale ambao walisikiliza elimu hiyo wafugaji wenyewe wanakiri ilizaa matunda, mifugo yao haikuweza kudhuriwa. Lakini pia tulikuwa tunatoa elimu ya watu kutoka nje kuanzia majira ya jioni, sababu simba yuko active tunasema, au huwa anafanya mawindo yake kuanzia jioni ya saa 12 saa 1 mpaka alfajiri, ndio muda wake wa mawindo na ndio muda pia anakuwa active, anakuwa na mizunguko yake. Kwa hiyo tulikuwa tunawasihi wananchi ambako simba walikuwa wanaripotiwa kama nilivyokuambia kwenye hizo wilaya tatu wachukue tahadhari, wasitembee majira hayo. Na pia tulitoa namba zetu za simu, kwa maana ikitokea popote ambako mtu anakuwa amewaona bahati mbaya apata yale madhara ya kuliwa mifugo, awasiliane na sisi ili tuweze kuja kuwadhibiti. Lakini ukiachana na hilo, pia tulikuwa tunashirikiana na wale maafisa wa maliasili wa wilaya, tunaita DGOs, District Game Officer, kila halmashauri, halmashauri ya Wanging'ombe, halmashauri ya Mufindi, halmashauri kwa ajili ya kuchukua taarifa za wale watu wahanga wote ambao wameliwa mifugo yao kwa ajili ya serikali kuweza kuwalipa kitu tunaita kifuta machozi. Kwa kifupi, na ndio hatua zilizochukuliwa hadi leo tarehe 7 mwezi wa 8 ndio tumeweza kuwadhibiti kwa kuwaua simba hao huko wilaya ya Mufindi ambao nimekuambia ni madume mawili.